Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Performance ya Simba yako tunaweza kuitafsiri ndio tayari Simba imejipata.
Performance ya Simba ile mechi ni marudio kama una kumbukumbu nzuri. Ilishachezwa ile. Mwaka 2017-18 ile mechi ilichezwa, kwa hiyo jana tumeirudia. Nkana versus Simba Sports, Simba Sports versus Al Ahly Tripoli. Ni marudio ile mechi. Ukiangalia magoli yote yaliyofungwa ndo magoli yalifungwa dakika zile zile mechi na Nkana. Goli la kwanza anatufunga Mabululu Rasta. Goli la kwanza anatufunga Nkana Walter Rasta. Goli la pili anakuja kuchomoa Kibu Dennis mzawa. Goli letu anakuja kuchomoa Jonas Mkude mzawa. Magoli mawili wanafunga wachezaji wa kigeni nani Kagere na Chama. Magoli mawili alobaki anafunga mgeni mmoja na Balua. Kwa hiyo wazawa wawili mgeni mmoja. Kule ilikuwa wageni wawili mzawa mmoja. Hii mechi ni marudio. Angalia we, chunguza, tafuta mechi ya Nkana, angalia dakika zilizofungwa magoli yale. Alafu angalia dakika zilizofungwa magoli yale. Dakika 90 Chama aliweka chuma cha tatu, dakika 90 Balua anaweka chuma cha tatu. Dakika 16 Nkana anaongoza, dakika 16 wale Waarabu wanaongoza.
Nawapa data hapo wana Simba.
Kumbukumbu tu yatakiwa hizi kama sisi wana Simba uwaga tunazo. Ndio maana nakwambia ile mechi ya jana ni marudio, ilishachezwa ile.
Sawa sawa. Performance Leonel Ateba sasa hivi ndo anazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Unaona kwa mechi ya jana kiwango chake kumpima ndio moto umewaka kuelekea mashindano yote.
Kabla msimu hujaanza mara nyingi uwaga narudia kukwambia hakuna Fernandez hajui soka. Hakuna Lionel yoyote ambaye hajui soka. Wewe mwenyewe ukibadilisha jina ukijiita Lionel, kesho kutwa unapewa kazi BBC. Yaani hakuna Lionel, hakuna Fernandez hawajui soka majina hayo. Wewe chunguza, fuatilia. Na sisi wachezaji tuliowasajili msimu huu wote wanatoka Afrika Magharibi, wanaongea Kifaransa tu. Yaani wale kule wamezaliwa kucheza soka na kazi nyingine ni ziada tu. Hakuna, narudia tena, hakuna Lionel au Fernandez wakawa hawajui soka. Hatari kubwa. Musa Pinpin Kamara katupeleka makundi, Edwin Balua kashinda mechi. Manake kama ile saves aliyoifanya viwango vya dunia, manake zile tumezoea anafanya David Raya, wanafanya De Gea, ile imefanywa taifa pale. Yaani lile goli kama wangepata wale Waarabu jana, ile mechi ilikuwa imefia pale pale. Ingetuvuruga kisaikolojia. Sasa yule Musa Pinpin Kamara katupeleka makundi, alafu Balua kashinda mechi. Hii Simba ya yoyote unayemtaka wewe, yoyote mwambie apite mbele.
Makundi yoyote ambayo mnamtaka akae.
Yoyote, yani sio makundi, hata za hapa ndani waambie apite mbele. Yoyote unayemtaka wewe.
Anza kuwaita.
Yoyote unayemjua wewe. Kwanza kwenye kundi la shirikisho Simba yuko poti namba 1. Kwa hiyo sisi tutaangaliwa viande vingine vitatu vya kwenda navyo ni akina nani. Hakuna timu inayotamani kupangwa kundi moja na Simba, hakuna. Sisi break ya kwanza nusu finali, alafu napiga hesabu za finali. Na kuwekea 20,000 au nikupe ukae nao kabisa. Simba asipofika nusu finali, chukua 20,000. Au na kuwekea tia nyumba, tafuta jiwe lolote unalolipenda.
Simba anafika finali.
Break ya kwanza nusu finali ndio target ya msimu huu. Tukishafika nusu finali hakuna kitu kinachozuia sisi kwenda finali. Ni kama kifo kwa mwanadamu.
Wanasoka na kutazama unabashiri.
Wananitazama na tena waje kunikumbushia, waje kunionyesha hii clip. Simba msimu break ya kwanza nusu finali, hesabu zetu finali. Na sisi tukifika finali sio kama wale ndugu zetu. Mechi inaisha kokote unapopataka wewe. Hata wakitaka tucheze mbinguni sisi tunamaliza mechi. Simba hii wale mchezaji mzee ana miaka 24, mchezaji mzee ana miaka 28, 30. Mzamiru Yasini na Ngoma na wote ni makocha wasaidizi sasa hivi. Wanakaa na mwalimu wanamshauri. Wachezaji wote damu changa. Anatoka Shomari Kapombe anaingia Kelvin Kijiri. Anatoka Kibu Dennis, Kibu Mnorway. Anaingia, wewe unategemea nini? Yaani mpira udanganyi, mpira unachezwa na vijana ndugu yangu. Mpira ni umri. Na vijana ndo wanaocheza mpira. Wewe angalia, tungekuwa na ile timu ya mwaka jana 30 plus, ile mechi tusingetoboa ile. Ile mechi ni mchaka mchaka mwanzo mwisho.
Ile rafu alochezewa Dibra Fernandez Mavambo msimu uliopita angechezewa kama ni nani Saido Ntibazonkiza Uchama, harudi. Yule kijana damu changa inachemka, yuko fiti kweli kweli. Sasa sisi tunachotaka sasa hivi ile draw, hata wasipange draw, watuambie tu kesho cheza na huyu kama UEFA. Unajua UEFA sasa hivi unacheza na huyu kama mfumo wa ligi hivi. Unacheza na huyu, unacheza na huyu, unacheza na huyu. Sisi watupe wote pale tucheze nao. Alafu tuone kama atatoka mtu hapo.
Kitu gani ambacho nakiona mwalimu Fadlu Davids amekiwini msimu huu?
Kila siku na kurekebisha, haitwi Fadlu Davids, anaitwa Fadlu Alonso, kocha wa boli. Anaitwa Fadlu Alonso, hebu rudia kwanza hapo.
Fadlu Alonso.
Fadlu Alonso, kocha wa boli. Kaibadilisha timu kutoka mazoezini, hapangi timu kutokana na jina lako. Anapanga timu kutokana na uwezo wako. Chamou Karaboue anaanzia benchi, anaanza Abdulrazak. Ingekuwa kocha mwingine mwenye mentality ya kupangiwa kikosi au anaangalia jina, angeanza Karabu. Lakini unachomuonyesha mazoezini ndo anachokupanga. Kikosi cha kule Libya alianza Balua. Kwa kama ni kocha kukariri angekuja akaanza tena na Balua vile vile. Lakini kamwanza Kibu Mnorwe, angalia alichofanya kule jana. Akikupa upaja kama umegongwa na treni ya mwendo kasi kule. Watu jana wamepata shida kweli kweli. Yaani yule Tiere Manzi Tiere sijui kwa nini kamaliza ile mechi. Yaani yule alitakiwa apewe kadi nyekundu tatu kwa wakati mmoja pale pale. Rafu alomchezea Dibra Fernandez, kuna faulu alikuja akamsukuma yule Kibu Dennis, yani kacheza mpira wa hovyo sijai kutegemea. Na ile yote ile ni pumzi ya moto. Ndio maana tukaambia tutawakaanga na tutawakaanga kweli kweli msimu huu. Yaani mimi natamani hiyo tarehe 10 jirani yetu ifike hata leo. Waombe hata mechi ya kirafiki Bunju tucheze nao ili tutesti mitambo. Sio Yanga Afrika yoyote. Yoyote apite mbele.
Juzi umemuona Chama?
Chama anafanya ni Chama yale yote anafanya marudio kachafa. Huko alimgaragaza mtu hadi akalala hajaamka tena hadi leo kamvunja mtu nyonga. Kule Chama ile mechi ya jana hachezi. Anamweka nani benchi? Ile mechi muda wote mchaka mchaka watu wanakimbia tu. Anacheza wapi? Na mechi zile Chama alikuwa haonekani kule. Sikacheza na CBE, wanapangwa makundi. Watajikuta wako na Mamelodi, wako sijui na Belouizdad. Tumeona afanye vile. Kule anaenda kukutana na watu kweli kweli. Hawa wenzetu wanapata bahati mechi zote kwanza wanakuwa wao nyumbani. Mechi zote wanacheza timu kutoka Somalia, kutoka Ethiopia, kutoka wapi. Sisi tunacheza timu Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi. Wewe angalia timu Simba, timu wanazokutana nazo hatua hizi, alafu angalia jirani zetu timu wanazokutana nazo. Ile timu angekutana nayo wao wangekuwemo. Hii hapa hii Al Ahli Tripoli.
Unataka makundi yoyote aje.
Yoyote aje.
Yoyote aje pia makundi kwao.
Tena mfumo ungekuwa kama UEFA mfumo wa ligi ili tucheze na timu zote pale zile 16 zote tucheze nazo. Maana wakitupangia wakitutengea sisi tutazionea, tutazibamiza zote. Yaani sisi tunaongoza kundi na robo finali mechi inaisha hapa hapa uwanja kwa Mkapa. Mapema sisi yani mwaka huu sisi tunaongoza kundi mapema kabisa.
Neno la mwisho unawaambia nini wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
Yaani kungekuwa na uwezekano hawa Nkadi wangeturuhusu tukate tiketi zote za msimu mzima. Kwa sababu hatuna stress ya, yani Simba ikicheza sasa hivi unauliza tu imeshinda ngapi. Simba inacheza sasa hivi una kawa yako pembeni, una Pepsi yako inamwaga jasho, hauna stress. Sio Simba ya mwaka jana mwaka juzi, Simba hii ya moto. Ndio maana ninapokuambia aje yoyote, ina maana sisi hatuna stress Simba inapocheza. Hatuna, yani pale ameanza Ateba, Mukwala yuko benchi. Hatuna hata habari kama Mukwala yupo. Simba wameacha wachezaji 10, sijui 11. Wewe ushaona mmesikitika amekumbukwa Inonga? Ushawahi kumuona mshabiki wa Simba anamkumbuka Inonga? Ushawahi kumuona mshabiki wa Simba anamkumbuka Saido? Ushawahi kumsikia mshabiki wa Simba analalamika Chama hayupo? Kila sehemu imekamilika. Kila sehemu imekamilika. Amekuja Yusuf Kagoma, kamweka mchezaji wa kigeni benchi. Kwa huyu ni kocha anajua mpira, yani aangalie wewe umetoka taifa gani, anaangalia unafanya nini mazoezini.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.